Jana usiku katika barabara za jiji la Nairobi, wanaoweka makao kando ya barabara hizi pindi tu giza linapokithiri walijipata mashakani.
Hii ni moja simwambia. Ili changama ni nini? Hebu hii tuone ni nini?
Kwani serikali ya kaunti ya Nairobi iliamua kuanzisha operesheni ya kutaka kung'arisha jiji.
Recently we were dealing with muggers, now we are dealing with the chokoras and the street families. We want to rescue them to better places where they can live. Maybe they can be rehabilitated and changed to good citizens.
Kulingana na mkuu wa operesheni katika kaunti hii ya Nairobi, Peter Mbaya, kuna takribani taasisi 4 humu jijini ambazo zinamilikiwa na serikali za kurekebisha tabia za watoto hawa wa barabarani, ikiwemo Kariakoo Social Hall, Makadara Social Hall, Bahati Social Hall na Kayole.
Kwanza hiyo operation tulianza kufanya tangu Novemba, na mara ya kwanza tulianza na nguvu, tukaweza kuchukua watu kama 2,000, tukawapeleka hizo nyumba, hizo institutes zile wanafaa kuwa rehabilitated.
Lakini tulipozuru taasisi hii ya Kariakoo hatukupata watoto wowote hapa. Tukaarifiwa kwamba walihamishwa na kupelekwa katika taasisi ya Makadara. Tukatia guu katika taasisi hii ya Makadara. Hapa tunaarifiwa japo si kwenye kamera kwamba hakuna yeyote aliyofikishwa hapa kutoka kwa operesheni ya jana usiku. Hata hivyo, mkurugenzi wa operesheni katika kaunti hii ya Nairobi alisema kuwa hii ni operesheni ambayo itaendelea kwa muda, ikilenga kuwaondoa wanaorandaranda mitaani, wachuuzi, kuweka mipangilio bora ya magari yanayoegeshwa pamoja na bodaboda ili kupunguza kuro jijini. Kazogunga, Citizen Nipashe.